Na mtazamaji, kwenye Kazi ni Kazi, katika ulimwengu ambao umetawaliwa na ubabedume, kuna baadhi ya kazi ambazo zimetengewa wanaume ikihofiwa kwamba wanawake hawawezi kuzifanya. Ni jambo ambalo halijamzuia Caroline Johns Achieng kujiendeleza kimaisha.
Dada huyo amekumbatia kazi ya useremala katika jiji kuu la Nairobi, jinsi Fredrick Muoki anavyotuelezea katika makala ya Kazi ni Kazi.
Hujambo mpenzi mtazamaji, na karibu katika makala ya Kazi ni Kazi. Ni bayana kuwa mchagua jembe sio mkulima. Hiyo ni kauli ambayo imempa hamasa binti ambaye ana tajriba katika tasnia ya useremala. Anajulikana kama CJ ama Carpenter Caroline Johns Achieng. Karibu katika makala ya Kazi ni Kazi.
Asante. Nafanya hii kazi ya mbao ya kutengeneza furniture. Yes, mimi ni carpenter. Tangu nianze ni miaka 4. Ya miaka 2 ilikuwa ya kujifunza, ya kujua hii field iko aje, ya jihusisha nayo kwa sababu kwa wakati huo hiyo ndo kenye ilikuwa available. 'Cause like okay, siku grow up nikitaka kuwa fundi wa mbao, lakini circumstances. Well, hiyo safari haijakuwa rahisi juu hapa nje inakuwa like ndio wanasema ni kazi ya wanaume, wengi wao wanasema ni kazi ya wanaume. Hata wanaume wenyewe wanashangaa ukienda kufanya nao kazi, wanashangaa mbona wanaona umekuja kuwanyang'anya kazi. Ya pili wanaona hauwezi. Sasa wanaona like kila kitu wanataka wakusaidie ama mtu tu akuelezee. Watu wengi hata nikifanya kazi na wako nyuma yangu, most of them wanakujanga wanadhani mimi ni mwanaume mpaka wafike hapo waone kumbe ni mdem. They're like sikuwa najua ni mdem anafanya hii job. Unaweza pata client mwenye mmezungumza kwa simu, si ndio? Kwa sababu most of the time niko online, nina post kitu, mtu anailike. So like mtachat, msikizane bei na kila kitu, lakini si lazima akuje aone mali workshop iko na mfanye hizo ma quotation, alafu akikuja apate wewe ni mwanamke ana withdraw. Sometimes itakuwa kuna kwanga kukavu sana kabisa, hadi like tu unaambia mtu ukipata kama maybe uko na client wawili unaweza nipea mmoja, ama maybe kama uko na kazi mingi, mtu kama kwa workshop ukiwa na kazi mingi na unahitaji usaidizi uniite ndakusaidia, unaona? Ama sometimes pia wewe unaweza kuwa na kazi mingi yenye huwezi fanya peke yako. Mimi ni nakwanga portable. Kuna wateja wangu wenye wananitanga niwafanyie kwa compound yao. Aya, kuna wengine wanapiga order na wafanyia mali niko, alafu mimi na postingi vitu zangu TikTok. Inaitwa D Jones Woodwork Designs. Kampuni yangu inaitwa D Jones Woodwork Designs. So alafu mimi hufanya vitu on order. Unapiga order na kujengea, alafu na deliver. Tunamalizana, but unalipa deposit naijenga, ikifika unamalizia kulipa. So D Jones Woodwork Designs iko social media zote.
Kuna kasumba potovu ambayo imekuwa ikisheheni katika vinywa vya wengi kwamba kuna baadhi ya kazi ambazo zimetengewa wanaume na zingine zimetengewa wanawake. Lakini jinsi ulivyoona CJ ama Carpenter alivyojitosa katika kazi yake ya useremala, hiyo ni kwamba kuonyesha kwamba kazi ni
Kazi ni kazi.
Kazi ni kazi. Hadi makala yajayo ya Kazi ni Kazi.